Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kama mwanaume anakupenda atakufanyia haya mambo manne. Na ukiona haya manne hakufanyii, ina maana ni mtu ambaye hakupendi, ila yupo na wewe kwa sababu ya faida fulani anapata. Sasa unachotakiwa kuwa makini nacho, usikubali kuwa ni mtu ambaye unampa faida na wakati ni mtu ambaye hana future na wewe, haelekei unakoelekea, au hana mpango wa kupata kukupa kile kitu unachokihitaji. Haya mambo manne yazingatie dada yangu, yasije yakatumika kama fimbo ya kuja kukuhangaisha. Kwa hiyo angalie haya mambo manne anakufanyia. Cha kwanza, hakulazimishi kufanya usichotaka. Hakulazimishi. Mtu anayekupenda aweza akakuforce tulale kabla ya ndoa na wakati muda bado. Anayekupenda aweza akakulazimisha mfanye mapenzi kinyume na maumbile. Anayekupenda aweza akakuforce upate mtoto kabla ya wakati. Anayekupenda aweza akakulazimisha, mbona hujanipigia simu, mbona huja nini? Sasa kama sijakupigia jamani, wewe kwa nini ulishindwa nini kunipigia? Anayekupenda hawezi akakwambia mimi kuanzia leo tusijuane, usinitafute nini, niko busy kila wakati. Kwa vitu vile ambavyo vinaweza vikuudhi, vikudhuru, vikuumize, hawezi akakufanyia kama anakupenda. Au kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo unakuta hutaki kufanyiwa. Ukiona mpenzi wako analazimisha kufanya vile vitu usivyovihitaji, jua huyo ni mtu ambaye hakupendi, ila ni kama kwa sababu wewe umempenda basi. Lakini kitu cha pili, unashangaa atakusikiliza. Atakusikiliza, ataruhusu mazungumzo. Nataka nikuulize, wewe mchumba wako, mwenzi wako, mwanandoa mwenzako, ni mara ngapi amekupa fursa ya kusikiliza? Au umekuwa ni mwanamke ambaye ukiongea chochote anakiona ni kelele, ukiongea chochote anakiona ni cha kipuuzi, ukiongea chochote unashangaa anakuambia wewe acha kelele, unaongea sana. Ukiona mwanaume anaanza kukwambia unaongea sana bana, sijui nini, na ukikuta unamwambia kitu serious, nyeti, cha maana, lakini anakichukulia kama ni kitu kisichofaa au ni kelele. Ukiona mtu ameanza kubadilika hivyo, jua mvuto umeshapotea. Kama ni kwenye uchumba, kama ni kwenye ndoa, jua huyo mtu ameshaanza kupoteza thamani kwenye hiyo ndoa. Sasa lazima ujiulize ni vitu gani ambavyo umevifanya kwenye ndoa vimesababisha hayo. Inawezekana ulikuwa ni mwongeaji sana, inawezekana ni kwenye uchumba lakini umempa tendo la ndoa, inawezekana umeruhusu kumpa chochote anachokihitaji, umeonyesha udhaifu wa kumnyenyekea, kumfanyia, kumbembeleza, au umejitoa sana, umeinvest sana kwake, au ulikuwa unamlazimisha twende tukajitambulishe, twende tukajitambulishe, au ni ndani ya ndoa lakini siri za ndani unazitoa nje. Kuna vitu vingi sana hapa katikati huwa vinavyoharibu ule mvuto wako. Bila shaka kama una changamoto ya hivyo uweze kututafuta, au kama si hivyo basi anza kujirekebisha mara moja. Lakini cha tatu, atakufanya uwe bora zaidi. Atakufanya uzidi kujiona ni mtu ambaye hutakiwi kubadili maisha yako eti kwa sababu uko naye. Hapa nina maana gani? Ukiwa kwenye uchumba na mtu ambaye anayekupenda, hawezi akakulazimisha unywe pombe na wakati hutaki kunywa pombe. Hawezi akakulazimisha tuende disco na wakati hutaki. Hawezi akakulazimisha tufanye kitu fulani na wakati hutaki. Kwa hiyo yeye nia yake itakuwa ni kufanya uwe bora. Ina maana ni kusupport kile kitu kizuri, labda ni ku-encourage, labda somea kitu fulani bana, hichi kitakuinua bana. Au ni mwanandoa mwenzako unashangaa uko tayari kumchukulia kozi ya kusomea, kama ni cherehani, kama ni nini, ili mradi awe na kitu cha kufanya. Lakini pia huwezi ukamzuia asifanye biashara. Ni mtu ambaye utamsupport, utamuinua, yani unataka umuone mwenzako anainuka, anafanikiwa. Lakini pia utakuwa tayari au atakuwa tayari kukubaliana na udhaifu wako ule ulionao na kuweza kuendana nao. Lakini ukiona mpenzi wako anaanza kuambia oh, mara hiki, hii staki hiki, yani anakukanya tena kwa jazba. Si kusema kwamba at least anakurekebisha, ila amebadilika, amekuwa kama simba, amekuwa kama chui, amekuwa kama mnyama hatari sana. Maisha ya hivyo yanakuwa yanasumbua sana. Kwa hiyo lazima uangalie ni mtu anayetaka upande viwango, upande juu, uongeze thamani kwenye maisha, au anaanza kutumia udhaifu wako kukunyanyasa, kukutesa, kukuhangaisha. Lakini cha mwisho kabisa ni anahitaji akuhudumie.
Ninaposema neno kuhudumia, wanawake wengi wanahisi ni ishu ya pesa. Hapana. Ninaposemea kuhudumiwa, si ishu tu ya pesa. Pesa ni sehemu ndogo sana ya process ya uchumba au ya ndoa, lakini yule mtu ambaye yuko tayari kukutimizia kile kitu unahitaji. Kwa mfano, nataka nikupe mfano. Kwa mfano, kuacha tabia isiyokupendeza. Ulikuwa na mchumba ambaye alikuwa ni mlevi, ana hasira, Yani anakuumiza, anakutesa, lakini baada ya kuwa naye ukaona ameanza kubadilika, kukutimizia kile unachokihitaji, kukuhudumia, kukupa kitu roho yako inapenda. Ni ndani ya ndoa yuko tayari kukusikiliza, muda mwingine kuapply zile love languages, kukubebea kitu, kukupeleka sehemu, kukunini, muda mwingine kukuletea kazawadi kadogo, muda mwingine kukufanyia vitu ambavyo ni vya msingi kama kukusikiliza, kukujali, kukupenda, kukuthamini, kukuonea huruma, kutohitaji uteseke. Hayo ni mambo ambayo atakufanyia mtu kama huduma kwako. Kwa hivi vitu vinne, ukiona mpenzi wako anakufanyia, jua anakupenda. Ukiona mchumba wako anakufanyia, ukiona mwenzi wako kwenye ndoa anakufanyia, jua anakupenda. Kinyume chake, anza kuweka question mark. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikwambie tunatoa huduma. Kama unataka kumrudisha ex wako bila kujali ni miaka mingapi amekimbia, atarudi kwa spidi ya ajabu. Au inawezekana una maumivu ya mapenzi, unasema oh my God, what is this? How will I achieve this? Lakini tunakwambia yatapona kirahisi. Au inawezekana una mchumba ambaye sasa amebadilika, amekuwa mbogo. Unashangaa hakuelewi, hakuthamini, hakujali, hakupendi, hakuoni kama mtu wa thamani. Nataka nikupe uhakika hicho kitu kitaisha. Au inawezekana imefikia hatua ndoa yako umegeuka ni uwanja wa vita, kila wakati ugomvi, kila wakati maneno, kila wakati kusumbuka. Yaani imefikia hatua vita imekuwa ni kubwa kuliko mafanikio. Tutakusaidia na maisha yako yatakuwa ya thamani. Tuna vitabu. Kuna kitabu kimoja cha jinsi ya kumrudisha ex wako haraka, mwongozo wa hatua kwa hatua. Kingine cha kupata ndoa kirahisi sana. Kuna kingine cha kupona maumivu ya mapenzi hata kama unampenda. Kuna kingine cha kumteka akili mpenzi wako. Vitabu hivi vinapatikana kirahisi. Tutakutumia ndani ya sekunde moja tu popote pale ulipo duniani. Tunakutumia kwa njia ya WhatsApp, vipo kwa mfumo wa ebook, yani wa soft copy. Usihangaike. Maisha yako hapa duniani lazima utengeneze thamani. Umeumbika kuvutia, umeumbika kutawala, umeumbika kuwa na kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Hujaumbika kutawaliwa, kunyanyaswa, kuendeshwa na kuteswa na mapenzi. Wewe ni mfalme wa mapenzi. Usikubali kila siku kunyanyaswa na mapenzi.